Aliyeko Itigi akimshangilia Bwana. Haleluya, haleluya, makutano, haleluya. Wewe unayeondoka, naomba urudi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapata ya basapa. Sikiliza, hakuna Mtanzania aliyekuja mahali hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Sikiliza nikwambie, sio kwamba zimechenga. Ziko zote kabisa, sio kwamba zimefeli, hapana, ziko zote 100%. Sikia nikuambie mtu wa Itigi ya kwamba hizi ni habari njema. Sikiliza nikwambie, ukifungua redio utakutana na habari, ukifungua simu yako utakutana na habari, lakini sikia nikwambie, katika jioni leo tunazo habari njema, nazo ni habari za Yesu. Tumezibeba, nazo zimehakikiwa, nazo zina uhakika. Rapata ya Masaya. Sikiliza nikwambie, siku ya kwanza alisimama Msukuma mmoja akamsukuma shetani. Siku ya pili akasimama Masai mmoja. Ayayayayayayaya. Ayayayayaya. Siku ya tatu akasimama Mmanda mmoja akakwambia habari ya Yesu. Siku ya nne akasimama Mgogo mmoja. Na siku ya tano amesimama Msukuma mmoja. Rapata ya wasapa. Watu wa Itigi mmebarikiwa sana. Raiti kama ungekuwa unalijua hii neema ambayo Bwana amekupa, hakika usingekuwa unashangaa. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wake. Sikiliza nikwambie, wewe umefanya kwa mfano wa Bwana. Wewe ay. Rapata ya basipa. Yesu ni mzuri bwana. Nampenda mtu mmoja anaitwa Paulo, akasema sitaonea haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu, na mimi sitaonea haya Injili, sitaona haya kumtangaza Yesu. Sikiliza nikwambie, tulikuwa hatufai, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana unatuona tunang'ara bwana. Au umemuona mlezi wangu ni mshamba mshamba. Ay. Rapata ya basipa. Majina yangu naitwa BUNDALA KOMBA. Unajua maana ya Bundala? Bundala maana yake unalalia tumbo. Alafu Komba maana yake ni kukomba komba. Haleluya. Sikiliza jioni leo, ziko kazi za shetani lazima zikombwe, ziko kazi za ibilisi lazima zikombwe. Yako magonjwa lazima yakombwe. Haya magonjwa ya tumbo lazima yakombwe. Kama hujapata mtoto kwa muda mrefu lazima upate mtoto. Miguu inawaka moto lazima inyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu neno la Bwana sema Bwana akasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana yuko ndani yetu, ametupa rakata ya masaba. Ninakutamani katika jioni leo ya kwamba umpokee Yesu, ya kwamba umkaribishe Yesu. Aya. Yesu ni mzuri bwana. Sijajua kama unanielewa. Sijajua kama mtu wa Itigi unanielewa. Sijajua kama unanielewa. Sijajua kama unanielewa. Unaweza ukaona kama wewe Msukuma amechanganyikiwa. Hapana. Alafu si ajabu sasa Mtanzania anasoma, Mtanzania ni mwanafunzi. Yaka rakata ya wasifa. Karibu mtumishi wa Bwana unisomee rikata ya wasifa.
Kitabu cha Wakorinto wa pili na ile sura ya 5 na ule mstari wa 17.
Nayo inasema Yes.
Neno la Bwana linasema, Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Linasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikiliza nikwambie, anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Yesu ya kale yamepita naye amekuwa mapya. Kuna namna unaniona kama vile nimekuwa ni mpya. Sikiliza nikwambie, ukitaka vijana wazuri wako kwa Yesu Bwana. Sikiliza nikwambie mdada, pengine umegeuka na kuwa kama vile Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 11.
Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 Na ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11.
Usiondoke, baki hapo hapo. Unasemaje? Yes.
Nayo imeandikwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kumwamini moyoni mwako kuwa alimfufua katika wafu, Utaokoka.
Kwa maana kwa moyo uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana kwa moyo uamini kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata Wokovu.
Kwa maana
Kwa maana.
Haleluya.
Yes.
Kwa maana kwa maana kwa maana kwa maana andiko la nena kila mwaminiyo hatatayarika, hatatayarika.
Kwa maana kwa maana kwa maana kwa maana andiko la nena kila mwaminiye hatatayarika, Hatatayarika.
Na ule mstari wa 13 Neno la Bwana linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana, jina la Bwana, ataokoka, ataokoka.
Unasemaje? Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana, jina la Bwana, ataokoka, Ataokoka. Rakata ya basipa. Jioni ya leo nataka tukajifunze kwa habari ya kitu kimoja kinasema, mwamini Yesu uokoke leo. Mwamini Yesu uokoke leo. Sikiliza mtu wa Itigi. Haya vijana waliangalia nchi yote ya Tanzania. Kuna mikoa mingi. Sikiliza nikwambie, kuna mkoa mmoja unaitwa Mbeya, kuna mkoa mmoja unaitwa Shinyanga, kuna mkoa mmoja unaitwa Kigoma, kuna mkoa mmoja unaitwa Singida. Vijana wakaona kwamba twende Singida tukamtangaze huyu Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba ya kuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita, naye amekuwa ni kiumbe kipya. Uangalie namna ya vijana wamekuwa kiumbe kipya kwa sababu Yesu yuko ndani yao. Nina shauku na wewe mtu wa Itigi ya kwamba mkumbuke Yesu Kristo ili kusudi aweze kukufanya kuwa kiumbe kipya. Rapata ya basipa. Sikiliza nikwambie, ukiingia ndani ya Yesu atakufanya na utakuwa chombo kipya. Ukiingia ndani ya Yesu atakufinyanga na kuwa chombo kisicho cha kawaida. Sikiliza nikwambie, wanaosimama mahali hapa sio kwamba awali walikuwa ni wazuri sana, lakini kwa sababu Yesu alipokaa ndani yao akawatengeneza na kuwa wapya. Na wewe mtu wa Itigi, ninakutangazia leo ya kwamba Yesu yuko mahali hapa, anapiga hodi aingie kwako. Fungua mlango wako, kataya wasipa rapata ya basaba, fungua mlango wako sasa, Yesu aingie. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, amini leo uokoke leo. Haleluya, haleluya. Hii nayo sitaisahau mpaka nitakapokuwa mzee. Nilikuwa na mwinjilisti wangu mmoja, akakutana na Mtanzania mmoja, akamwambia kwamba walokole ni masikini. Aya, sikiliza nikwambie, hakuna mlokole ambaye ni masikini. Sikiliza nikwambie, kama tungekuwa ni masikini tusingaliweza kuja mahali hapa na kusema kwa habari ya mtu mmoja aliyeko Itigi. Sikiliza nikwambie, Baba yetu ni tajiri bwana, Mungu wetu ni tajiri bwana. Unajua akamwambiaje? Akamwambia Mungu wetu sio masikini. Akamwambia kwamba muangalie kila inapoitwa leo unapumua, unatumia oksijeni. Kila inapoitwa leo wewe mwanadamu unapumua. Kila inapoitwa leo unatoa hewa chafu na unaingiza hewa safi. Akamwambia sikiliza, Mungu wetu anamiliki mitungi yote ya hewa unayovuta. Ayayayayaya, sijasikia Mtanzania mmoja akinielewa. Hata usiposhangilia milima itashangilia, hata usiposhangilia mawe yatashangilia, hata usiposhangilia nyumba zitashangilia. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu sio masikini bwana. Akasema ya kwamba Mungu wetu ndiyo anayemiliki oksijeni zote unazotumia. Ndio maana ukiamka asubuhi unajicheki kwenye kioo, uko vizuri. Ukiamka asubuhi unaangalia chakula kiko wapi, unakula. Ni kwa sababu mwanadamu uko unapumua. Geuka leo, Itigi geuka leo, Itigi geuka leo, Itigi geuka leo, geuka.
Sijajua kama kuna Mtanzania mmoja ananielewa katika jina la. Sijajua kama kuna Mtanzania mmoja wa Itigi anayenielewa. Sijajua kama kuna mtu mmoja ya kwamba hatujaja kwa bahati mbaya. Sijajua kama kuna Mtanzania mmoja anaelewa kwamba tumekuja kufanya nini. Amini leo tu umpokee Yesu. Amini leo tu umkaribishe Yesu. Sikia jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Sikiliza nikwambie, yako majina mengi yaliyokuwepo. Ayayayaya, pengine yapo majina mengi unayoitwa hata wewe, lakini jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Biblia inasema ya kwamba majina mapepo yakilisikia jina lile yanafyata mikia. Ayayayayaya, wachawi wakisikia wanafyata mikia, waganga wakisikia lazima wakimbie. Rapata ya wasaba, ninasimama kama nabii, ninasimama kama kuhani katika jioni leo ya kwamba waganga lazima washushwe chini. Rapata ya wasaba, rokoto ya wasaba, rikata ya wasaima, rapata. Hakuna uganga wala uchawi ndani ya Itigi. Aya aya, rapata ya wasipa. Hemu amini leo, amini leo, uokoke, mpokee Yesu. Siku ya Bwana inakuja nayo inatisha kama nini. Ole wako wewe uliyeambiwa habari za Yesu ukazikataa. Ole wako wewe uliyewaona watu hao kama vile ni washenzi. Ole wako wewe uliyezisikia hizi habari ukazikimbia. Biblia inasema ya kwamba wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa na mwingine atabaki kuuliza mwenzangu ameenda wapi? Sikiliza nikwambie, katika jina leo Bwana anabisha hodi, anapiga hodi. Mtu wa Itigi mpokee leo. Mama yangu, baba yangu, usipompokea Yesu mimi nitakuwa nimenawa. Neno la Mungu linasema wale mitume walipokuwa wanapita kutangaza habari za Yesu, Yesu akamwambia kwamba mtakapoingia katika nyumba zile, wakilikataa neno, nyie yakung'uteni mavumbi. Na sisi watu wa Itigi tunayakung'uta mavumbi. Rapata ya wasipa, rakata ya wasipa. Ayayaya, amini leo umpokee Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu ni mzuri bwana. Yesu ni mzuri bwana. Yesu ni mzuri bwana. Pengine wewe umekuwa ni mchawi, umekuwa ni tishio katika kijiji, umekuwa ni mtu unayeogofya, lakini sikia nikwambie, ya. Biblia inamtaja alikuwepo mchawi mmoja aliyekuwa anaitwa Bar Yesu, ambaye kijiji kilimwogopa, ambapo watu walisalenda wakasema hakika huyu ndiye nabii aliyeleta na Bwana. Lakini sikiliza nikwambie, iko siku moja alikutana na mwanaume wa wanaume, ni Yesu Kristo. Ayayayaya, rapata ya wasipa, rakata ya wasipa. Neno la Bwana linasema alikutana na mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa Paulo. Yes. Pengine na wewe ni mchawi, unatesa watoto wa watu, lakini sikia nikwambie katika jina la Simba kabila wa Yuda, yupo hapa anaunguruma, yupo hapa anapiga kelele, yupo hapa anapiga kelele. Simba kabila wa Yuda anapiga.